Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wa Maachilio Online TV. Kwa neema yake Mungu tunamshukuru Mungu kwa sababu ni wakati mwingine tumepata neema tena ya kuja kwenye mlima wa maombi katika mji wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, katika mlima Sango. Imempendeza Mungu wakati huu tena tuje mahali hapa kwa kuleta hoja za watu wake, lakini pia na sisi pia mbele zake. Hivyo tumekuja kama wana maombi, lakini ndani yetu tumeongozana na mitume wa Mungu ambao wanatumika kwenye vituo vyetu ndani ya kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote, na tuko nao hapa kwa ajili ya kukudokeza yale ambayo tumefundishwa na yale ambayo tunaendelea kufundishwa na yale ambayo tunaendelea kuyajua kupitia baba yetu Nabii Uswege Mwaigaga ambaye ni kiongozi anayetuongoza ndani ya kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote. Mbele yenu mko na mimi Mariam Kijazi, lakini nitaanza na Aposto ambaye anatoka Uganda, atajitambulisha na atatuambia yeye kama Aposto amejifunza jambo gani siku ya jana. Karibu Aposto.
Asante sana, asante sana wapenzi watazamaji wa Maachilio TV Live. Majina ndo Apostle Jeni kutoka Uganda. Nafurahi sana kuwa katika kipindi hiki cha maombi ambacho kimekuwa like reviving. Sio mara yangu ya kwanza kuwa katika maombi haya, lakini tu huwa tunakuwa kwenye sehemu mbalimbali. Lakini generally jana tumejifunza namna ya kuwa waangalifu, yani kutosahau, kujua namna ya kufikiri na kuangalia, yani kukumbuka ulikotoka, yani mambo yanapo, for example, unapokuwa stuck, unapokuwa unaona mambo hayaendi vizuri. Mtumishi wa Mungu jana ametufundisha kwamba unachukua kwanza nafasi ya kureflect and see back, ni nini, kwa nini iko hivyo, umezaliwaje, umetoka kwenye familia gani, ni nini kilichotokea, kwa nini mambo yako hivyo. Katuambia kwamba kunakuwa na nguvu mbaya ambayo inaweza ikawa juu yako, hata kama Mungu amekuridhia kitu fulani, ile nguvu ina overtake mazuri, kwa hiyo yale mazuri yanakuwa hayatokei.
Kama mtumishi wa Mungu na Mungu ambaye amekuamini ndani ya kusudi la kutafuta na kuokoa kilichopotea ulimwenguni kote kusimama Uganda. Sasa unaweza ukatuambia siku ya jana tulifundishwa kwa habari ya unyenyekevu, ambao unyenyekevu ndani yake unabeba kweli ya Mungu, na ile kweli ya Mungu ndio inayosababisha mtu kumpatia haki. Sasa je, unaweza kusimama katika misingi gani ya kuweza kuwa sababisho la kuwafundisha watu wako kusimama katika kweli? Maana tunaona kanisa la leo na watumishi wengi wa Mungu, yako mambo ambayo wanayaficha, hawayaweki wazi na kwa ajili ya faida kwa watu wake. Wewe umejipangaje juu ya jambo hilo?
Siku zote kweli inabaki kuwa kweli. Neno la Mungu ndo msingi wa kila kitu. Kwa hiyo huwezi ukatenda haki kama neno la Mungu alipo. Kwa hiyo kama tumefundishwa unyenyekevu na tunaona kwamba Yesu Kristo mwenyewe alikuwa ni mnyenyekevu hata kutufia msalabani. Alivyoshuka akazaliwa kama mwanadamu, akaanza safari ya kutufia, tulimkataa. Lakini kwa sababu ya ule unyenyekevu bado alifia watu wasiomtaka. Kwa hiyo kama tunaangalia kwake mwenye kuanzisha na kumalizia imani yetu, lazima tufuate ule mfano wa Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna fundisho jingine ambalo ni tofauti na lile ambalo ametuwekea standard, ambayo mwenyewe mwanzishi wa imani yetu ndo ameseti standard. Hata kitu ukimwangalia baba yetu ambaye ndo mbeba maono wa kusudi hili ni mnyenyekevu sana, ni mtu anayeheshimu watu wa Mungu, ni mtu ambaye anatukaribisha kama tulivyo. Kwa hiyo tuna mifano mingi tuna watu wengi ambao tunajifunza kutoka kwao na hatuwezi tukafanya jingine isipokuwa kufata nyayo zao.
Tunashukuru sana kwa ajili ya Apostle Jeni ambaye yeye ametuelezea kile ambacho amejifunza siku ya jana ambayo ilikuwa ni siku ya kwanza ambayo tumepanda mlima Sango ndani ya mkoa wa Kilimanjaro iliyoko ndani ya wilaya ya Moshi mjini. Lakini bado tunaendelea, tuko na aposto mwingine. Karibu Aposto, ujitambulishe kwa wana wa Maachilio Na utuambie siku ya jana umejifunza kitu gani?
Asante sana, nashukuru Mungu kwa ajili ya kufika katika huduma hii ya maombi hapa Monte Sango, kwamba ameonekana Mungu kwangu kwa neno la unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Sawa sawa na Mathayo 11 mstari wa 29, Yesu akitoa mwaliko kwamba jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, mimi ni mnyenyekevu wa moyo. Na kwa neno hilo sasa tumejifunza sana na tumetembea sana na mtumishi wa Mungu ametembea katika neno hili sana. Kwa hiyo nimejifunza zaidi yale mambo yaliyofichwa sawasawa na hiyo hiyo Mathayo 11:25, yaliyofichwa machoni pa wenye akili na hekima, lakini mtumishi wa Mungu amefunuliwa mengi ambayo ni singe ya jua. Haleluya. Lakini sasa kwa kujifunza kutoka jana na mpaka leo, na nikitegemea tena nitapata kitu zaidi ya hiyo jana, kuelewa kwamba uovu ukiwa juu ya kichwa changu siwezi kufanikiwa mahali popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikagundua sana kwa neno hilo, sawasawa na neno ambalo nalifahamu liko Ezekieli 36 mstari ule wa 26, ya kwamba nitatoa hiyo roho ya, nitawapa moyo wa nyama, nitawapa roho mpya, na nitatoa hiyo roho ya kijiwe ili niwaendeshe katika sheria zangu. Kwa hiyo nikaona hapa ni mahali sahihi pa kutolewa moyo wa jiwe ambao unakaa juu yangu, ili nipate moyo, nipate roho ya kuniendesha katika sheria ya Mungu. Na nimefurahi sana na ninapenda tena kushiriki kongamano hizi za maombi mara kwa mara ili nipate kupanda kiwango. Haleluya.
Asante mtumishi wa Mungu kwa kutuelezea lile ambalo umelielewa siku ya jana. Mpenzi mtazamaji alitamani kujua kuna gharama ipi katika kumtafuta Mungu.
Bwana asifiwe sana. Najua kila kutafuta kuna lazima kuwe na gharama. Gharama ya kwanza ni kujitoa katika mwili na katika roho pia. Haleluya. Na ninahitaji kuwa na mimi niwe ni sehemu ya gharama kwa ajili ya kuokoa kile kilichopotea, na ni miongoni sasa wa kufanya kazi hii kwa moyo wote, ili mradi tu nimempata yule kiongozi ambaye roho ya Bwana inakaa juu yake, naye ametumwa kwa ajili yangu na amepakwa mafuta kunihubiria mimi kama sehemu ya mtu yule mnyenyekevu anayekubali kufundishwa na kuniagizia taji ya maua. Ile roho iko juu yake iliyokuwa ndani ya Yesu iko juu yake. Badala ya vilio vingi sasa nitakwenda kupata mafuta ya furaha. Badala pia ya vazi zito kuwa mzito mzito, nitapata vazi la sifa, na ili nipate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana, nami nitajenga mahali pale palipopomoka katika familia yangu na watoto wangu pia. Haleluya.
Asante mtumishi wa Mungu mhubiri, nashukuru kwa haya ambayo umejielezea juu ya siku ya jana, kwa kile ambacho umekielewa. Mungu akubariki, nami nakutakia muendelezo wa maombi mema. Na kushukuru mpenzi mtazamaji wa Maachilio Online TV. Usitoke ndani ya chaneli yako ya Maachilio Online TV. Bado kuna vipindi vingi vinakujia kwenye chaneli yetu ya Maachilio Online TV. Tunaendelea kukuletea vipindi mbalimbali vya maombi vinavyotoka ndani ya mlima huu tuliokuwepo. Bwana akutendee mema kwa yale ambayo utakayoyatazama, nawe ukawepo mmoja wa baraka ambao utakayoipokea kutoka kwenye maombi. Mungu akutendee mema, ukazidi kufanyika baraka pia kwa wengine. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Mungu awabariki wote.